Madhara ya kufanya shughuli za kibinadamu kwenye maeneo ya vyanzo vya maji ni mengi. Ukianza kwanza kwenye madhara yanayotokana na shughuli za kibinadamu, mfano kilimo. Tunapolima ardhi ambayo iko ndani ya hifadhi ya vyanzo vya maji, kwanza tunaifanya ile ardhi kuwa dhaifu, na mvua inaponyesha ni rahisi sana ule udongo kuhama kutoka kwenye eneo la hifadhi kurudi kwenye chanzo cha maji, ambayo inaleta madhara ya kwanza ni kupunguza kina cha chanzo. Kama ni mto, basi kina cha mto kinapungua, lakini pia inapunguza ule mtiririko wa maji. Na kwa nini kina kinapungua? Kinapungua kwa sababu ya udongo kutuama kwenye maeneo ya vyanzo vya maji. Na kina kinapopungua kwa maeneo ya vyanzo vya maji, mfano kwa maeneo yanayozalisha umeme au vyanzo vinavyotumiwa kuzalisha umeme, kama tunavyofahamu, umeme tunaotumia ni umeme maji. Kwa hiyo udongo unapoingia mwingi kwenye chanzo unasababisha kina kupungua na kusababisha uwezo wa chanzo kuzalisha umeme unapungua. Lakini pia kwenye vilimo tunatumia viuatilifu ambavyo viuatilifu hivi vinapoingia kwenye vyanzo vya maji hasa wakati wa mvua, basi inaweza kusababisha ubora wa maji kupungua. Kama tunavyofahamu, maji haya kuna watu wanaotumia moja kwa moja kwa kunywa, lakini pia maji haya haya yanatumiwa na viumbe hai ambao wapo kwenye maji. Kwa hiyo inaleta madhara. Kwa hiyo wakati mwingine inapozidi, basi inaweza kuleta madhara, kwa mfano kufa kwa hivyo viumbe hai, lakini pia na kuleta madhara kwa wananchi au binadamu ambao wanakunywa hayo maji moja kwa moja. Na kitu kingine pia, utumiaji wa hizi mbolea pia unaweza kusababisha kuongezeka kwa nutrients kwenye maji na kusababisha magugu maji kuota. Na hiyo kama kuna viumbe wa majini basi wanaweza kufa kwa kukosa oksijeni. Kitu kingine pia kwa madhara yanayotokana mfano na ufugaji, tunapopeleka mifugo moja kwa moja kwenye chanzo tunasababisha mmomonyoko wa udongo. Na mmomonyoko wa udongo tunarudi pale pale kwamba udongo unakuwa dhaifu na ni rahisi sana kurudi kwenye chanzo cha maji na kuweza kusababisha madhara ambayo nimekuwa nimeyataja. Lakini pia kuna uchimbaji wa madini kwenye vyanzo vya maji. Tunaharibu kingo za mito, kwa hiyo wakati mwingine mito inapoteza njia kwa sababu tayari zile kingo zimekuwa dhaifu. Maji yanapozidi basi ni rahisi tu maji kuweza kutoka kwenye njia yake, na ndio hapo tunaweza kusababisha mafuriko kwenye maeneo ambayo yameathiriwa sana, lakini pia kwenye maeneo ambayo kina cha mto kimepungua sana, maji yanapozidi basi mafuriko ni rahisi sana kutokea na kuathiri baadhi ya makazi ya watu na mali za watu, na wakati mwingine hata watu wanapoteza maisha kwa sababu ya mafuriko kuzidi. Shughuli nyingine hizi za kibinadamu zinazofanyika bila utaratibu kwenye maeneo ya vyanzo vya maji, mfano viwanda. Tunakuwa na viwanda mbalimbali ambavyo baada ya kumaliza shughuli zao, yale maji taka yanaporudi kwenye vyanzo vya maji inasababisha, kama hayajapimwa, yanaleta changamoto kwenye wale viumbe wa majini ambao wanategemea yale maji, lakini pia na watu ambao wanatumia maji, hasa watu wa ukanda wa chini. Kwa madhara yanayosababishwa na shughuli za kibinadamu kwenye maeneo ya vyanzo vya maji ni mengi na ni makubwa, na ndio maana tunahamasisha wananchi kuhakikisha tunaacha kufanya shughuli za kibinadamu kwenye hifadhi za mita 60 au zaidi kwa mujibu wa sheria ya usimamizi wa rasilimali za maji ambayo tunaisimamia kuhakikisha rasilimali maji inakuwa endelevu.